Baada ya wadau kuchangia ujenzi wa zahanati mpya ya mtaa wa Bwiru Press, Diwani wa Kata ya Pasiansi Rosemary Mayunga ametoa vyeti vya shukrani kwa ajili ya kutambua mchango wao. Akizungumza na TimesMajira Online TV, diwani huyo ameeleza kuwa wananchi wa kata hiyo wamekuwa wakikabiliwa na msongamano katika zahanati ya Wema wakati wakifata huduma.
Ulikuwepo kwa muda mrefu sana tangia mwaka 2015 baada ya kugundua kwamba zahanati tulionayo ya Wema imezidiwa wagonjwa. Zahanati hiyo imekuwa inahudumia karibu kata tano, na wananchi ikawa ni shida sana kupata huduma zinazostahili kwa pamoja na kwa uharaka. Kwa hiyo ilibidi nichukue fursa ya pekee kuona umuhimu wa kubuni mradi huu wa zahanati kwa ajili ya kupunguza msongamano kwenye ile zahanati moja ya Wema. Pili, maanake wamekuwa wanapata adha pale katika kituo cha afya tulichonacho sasa hivi. Kwanza kuna upungufu, panatokea upungufu mkubwa wa watumishi. Hali kadhalika kwa vile dawa zile zinazoletwa ni kulingana na mahitaji ya idadi ya wakazi wa kata Pasiansi, zikawa hazitoshi. Hivyo basi, baada ya kuhamasisha mitaa yote minane na baada ya wananchi kuridhia kwamba pia hilo ni hitaji lao kubwa la msingi, tulianza mchakato sasa wa kuhamasisha michango mbalimbali. Tukasema basi angalau kila mtaa uchangie milioni 3. Gharama ya ujenzi wa hii zahanati kwa bajeti ya serikali na kulingana na mchoro uliopo ilikuwa inahitaji milioni 105. Basi tukafanya mahesabu kuanzia msingi mpaka kwenye rinta kupata gharama halisi ya kuwapelekea wananchi. Tukakuta wananchi na wadau mbalimbali wanastahili kulipa milioni 38. Pelekea sasa michango yetu kukamilisha ujenzi wa jengo hili la zahanati kama ilivyofikia mpaka sasa hivi. Jengo hili tayari tumeshalikabidhi kwa mkurugenzi wa manispaa Ilemela ili waanze mchakato wa kukamilisha ujenzi huu kwa kupaua na kuweka finishing ndani. Na kwa kuwa halmashauri tayari imeonyesha nia na kipaumbele cha kukamilisha hili jengo, tayari wameshatenga milioni 70 ili kuja kukamilisha hii zahanati, wananchi waweze kuendelea kupata huduma pia kwa urahisi na wepesi. Zahanati itakapokamilika itatoa huduma kwa watu wasiopungua 8,000. Na ndio maana leo kurejesha shukurani kwa wadau wa maendeleo, niliona kuna umuhimu wa kutosha wa kipekee kuwakabidhi pongezi zangu za shukurani kwa michango yao yote ya kuunga mkono shughuli za maendeleo ndani ya kata Pasiansi kwa kutoa vyeti. Nimetoa vyeti kwa wadau 22. Sikuwasahau watumishi ambao walikuwa na moyo wa kizalendo kujitolea kusimamia kwa kujituma wakati wote mpaka kufikia jengo kufikia kiwango hiki.
Kaimu Afisa Mtendaji wa Kata ya Pasiansi Ally Hassan ameeleza kuwa mradi huo wa ujenzi wa zahanati ulianza Aprili 15, 2023, ikiwa ni utekelezaji wa sera ya serikali ya kuhakikisha kila mtaa unajengwa zahanati au kituo cha afya.
Zahanati pekee iliyopo sasa ambayo ni zahanati ya Wema ina msongamano mkubwa wa wanaopatiwa huduma. Hivyo basi jamii ikaona kuna umuhimu wa kuanzisha zahanati nyingine katika eneo hilo. Wananchi ulikuwa ni jumla ya shilingi milioni 7,200,000 fedha taslimu ambao walichangia, lakini pia walichangia nguvu kazi katika eneo hilo ili kuweza kufanikisha. Kisha basi halmashauri inatushika mkono kwa ajili ya ukamilishaji, na ndio ombi kubwa lilokuwa kwa mkurugenzi kwa sababu tulishalikabidhi jengo hili ili sasa liweze kukamilishwa kwa wakati na liweze kuleta tija na kuondoa huo msongamano pamoja na watu kuweza kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya. Takriban kilomita 5 mpaka 6 kutoka eneo la mwisho mpaka kwa maana ya mitaa iliyopo mbali mpaka zahanati iliyopo sasa ya Wema. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo maana yake ni kwamba sasa watakuwa karibu na zahanati hiyo.
Mkuu wa Idara ya Maendeleo ya Jamii Manispaa ya Ilemela Sita Singibala ameipongeza kamati ya maendeleo ya kata hiyo pamoja na wadau waliochangia ujenzi wa zahanati hiyo ambao umefikia hatua ya boma.
Kukamilisha hilo boma ambalo limeshakuwa tayari kwa ajili ya uwezekaji.